Mada yangu bado iko pale pale, ni mahusiano na ndoa. Mahusiano na ndoa. Na shule hii ni shule pana sana ambayo huwezi kumaliza kwa mara moja. Kwa hivyo yale maeneo ambayo unasukumwa kuyawekea mkazo ndio hayo ambayo tunayaangazia. Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4. Tuanze na hilo andiko mstari wa 8. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwako wema wowote, ikiwako sifa nzuri yoyote, ya tafakarini hayo. Kwa lugha nyingine, mambo tunayoyatazama na kuyaangalia yawe yanakidhi vigezo hivi ambavyo vimesemwa hapa. Mambo yoyote ni yapi? Mambo yoyote ni mambo yoyote. Haleluya. Mambo yoyote ni yapi? Ni mambo yoyote. Na nikuombe tu mtumishi wa Bwana, usiniombee. Tumeomba kule ofisini wakati tunakuja hapa, na tuliomba pia asubuhi. Sawa, ninaomba. Ukiona ndani yako anakuja roho wa maombi, simama juu. Umkatae kwamba sasa hivi hapana. Sawa sawa. Kwa sababu wewe siwezi kukusemesha kama ninavyowasemesha wale raia kule, ila nitakuwa na kuangalia kwa kutia huruma kwamba kwa nini unaniombea, na nitakuwa sijui maombi yako ni yapi, unaniombea niache au niendelee. Kwa hivyo tunayeongea na wachungaji ama watumishi wa Mungu, siwezi kuongea kama ninavyoongea na wale kule, kwa sababu naamini mambo mengi mnayajua. Kwa ule msingi ambao nimejenga siku ya kwanza na ya pili, naamini ulibarikiwa na kuelewa kwamba msingi na msisitizo ambao Mungu anautaka kwenye ndoa kwanza ni ibada. Hapo ni nini? Ni ibada. Kwa hiyo yani uiweke vyovyote unavyoiweka kwa Mungu, kwake cha muhimu ni ibada. Kwenye bustani ya Edeni adui aliiba ibada kwenye ile ndoa. Aliporudi Yesu msalabani alirejesha ibada. Ndio maana alikuja kutafuta kilichopotea, sio aliyepotea. Na kilichopotea ilikuwa ni nini? Ibada. Sasa kama mtumishi wa Mungu ukumbuke hiyo. Nina mambo matatu tu ya kuongea na sisi watumishi wa Bwana. Na haya mambo nimeweka kwenye mfumo wa maswali. Swali la kwanza ambalo natokea, si tutaliandikaje, lakini tuulizane. Ni upi mtazamo wako haswa kuhusu ndoa? Ni upi mtazamo wako haswa kuhusu ndoa? Naposema mtazamo, ni ule msingi na msisitizo uliokaa ndani yako. Unapoitazama ndoa, wewe kama mtu wa Mungu unaiangaliaje? Unaiangalia ndoa kitamaduni, unaiangalia ndoa kikabila lako, ama unaiangalia ndoa kimungu? Hiyo ndio swali la kwanza. Kwa sababu mtazamo wako ndio unaamua namna ya kuwasaidia wale unaowachunga. Watoto wako na waumini unaowasimamia hawawezi kuwa na mtazamo kinyume na mzazi wao. Maana yake, kama ndani yako kuna namna yoyote ya mashaka, hofu, mtazamo hasi, wewe kwa namna yoyote utawaathiri wale unaowachunga. Unajua unaweza usiongee, lakini ndani yako inawezekana una uchungu kuhusu ndoa. Ule ndio unaoachiliwa. Kwa nini? Toka kwenye chemichemi zako kinatiririka, kinaenda kuwaendea wao. Unapofundisha, unapohubiri, moyo wako unatoka kwenda kwao. Kama huo moyo unatakataka kwa habari ya ndoa, Ndio hizo zinazowaendea wao. Kama wewe ni mlalamishi kuhusu ndoa, na hapa niweke tu msisitizo, lazima uchunge sana kati ya mtazamo na uzoefu binafsi. Lazima uchunge sana. Uzoefu binafsi hauwezi kuwa msingi wa ambacho kinapaswa kuwa. Sisi kama watumishi wa Mungu, kuna wakati unapewa ujumbe uuseme kwa watu, na huo ujumbe hata wewe mwenyewe unakusema na wewe. Usijaribu kuuhariri ujumbe kwa sababu utakusema wewe. Yaani usipindishe kuongea kuhusu ndoa kwa sababu ndoa yako inakushinda. Yaani ndoa ni ndoa na wewe ni wewe. Wewe ni kama mfanyakazi wa benki, akiwa kwenye tela anaziona hela zikipita, hata kama yeye hana, hawezi kuzichukua sababu sio zake. Kwa hiyo hawezi kupindisha mfumo wa hela, anaziona. Ni kweli angeweza kuchukua 10,000 pale achukue ya nauli, lakini hawezi kuchukua kwa sababu anajua zile hela zina mfumo wake. Na kwa hivyo chunga sana, chunga sana usije ukaleta changamoto zako kuwa shule. Na hii nitajibu na swali la pili ambalo nakuuliza. Nimesema mtazamo wako kuhusu ndoa ni ukoje? Swali la pili ambalo nataka ujiulize, ndoa yako ikoje? Wewe kama mtumishi wa Mungu, ndoa yako ikoje? Ukiipima ndoa yako kwa mizani inatoshea wapi? Kama ingekuwa nafanya ni charge, ina asilimia ngapi? Full charge ni baa 7, yako ina baa ngapi? Yaani vile ti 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 viko 7, wewe vyako viko vingapi? Kuna watumishi wa Mungu hapa, yani ndoa zao ni beti low, yani ti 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 ti. Sasa sikulaumu kwamba wewe ni mzembe, hapana, sijui kesi yako. Ndio maana tumekuja hapa ili tupone pia na kusaidiana. Sababu yako mambo mengine ambayo umeyapitia sio wewe na sio leo, yumkini ni huko zamani huko, sasa unavuna matokeo yake. Kitu ambacho huwezi kukipinga ni kwamba ndoa yako inaweza kuathiri mafundisho yako. Ndoa yako inaweza kuathiri mafundisho yako juu ya ndoa. Ndoa yako inaweza kuharibu mtazamo wako juu ya ndoa. Na ndoa yako inaweza kuharibu ndoa zilizoko kanisani kwako. So usikie kama jambo sio jambo jepesi. Kiongozi yuko pale mbele, yeye ndio kiongozi, anabeba behewa zima. Yeye ibada yake imevurugwa. Hizi za wengine zinapata wapi nguvu ya kuwa sawa sawa? Najua wako watumishi wengine hapa hata hilo jambo kuliongelea hawataki. Hawataki. Nataka nikutie moyo. Hata kama ulipeleka mgonjwa hospitali na akafa, akiumwa mwingine mpeleke. Kwamba yule alifia hospitali haimaanishi kwamba hospitali ni wauaji, wanatibu tu. Na Mungu ni mponyaji, hata kama hakukuponya wewe, lakini ni mponyaji. Uaminifu wa Mungu haupimwi na vile ambavyo wewe unaona. Uaminifu wa Mungu unapimwa na uaminifu wake. Yaani yeye ni mwaminifu kwa sababu ni mwaminifu. Sio mwaminifu sababu amekujibu wewe kwa uaminifu. Na hapa napoendelea mbele nitaongea tu. Kwa sababu kuna eneo ambalo umesema mimi bora nimtumikie Mungu, mambo ya ndoa niachane nayo. Sikiliza. Kama unayo nafasi ya kutengeneza, tengeneza ndoa yako. Usiiache juu ya mawe. Tengeneza ndoa yako. Na nimesema naongea na watu wazima, sio kimwili, kiroho. Kwa hiyo siwezi kuwashumu kama naongea na watoto. Kwa hiyo siwezi kwenda kwenye detail kubwa sana. Ndoa ni nini? Ili ijenge hiyo picha. Ndoa ni taasisi Ndoa ni taasisi iliyoasisiwa na Mungu mwenyewe inayowaleta pamoja mwanamume na mwanamke kujenga madhabahu moja katika kulitumikia kusudi la kuumbwa kwao, huku wakiendelea kuyafurahia maisha yao. Kii ni taasisi iliyoasisiwa na Mungu inayowaleta pamoja mwanamume na mwanamke wanaoisimamia madhabahu moja, wakiipeleka ibada kwa Mungu huku wakiyatimiza makusudi ya kuumbwa kwao. Ndio ndoa. Ndoa ni kanisa dogo kabla lile kanisa kubwa. Kanisa hili limeundwa na makanisa madogo madogo yanayoitwa ndoa kisha familia. Maandiko yanapofananisha kanisa na ndoa hawana tofauti, kwamba mume ni kichwa cha ndoa kama ambavyo Kristo ni kichwa cha kanisa. Kwa hivyo wewe unapoiangalia ndoa yako, angalia kama kanisa ka pilot kabla hujaenda kuchunga lile kanisa kubwa. Usiwe uko busy kuchunga kubwa wakati limekushinda hili dogo. Kanuni za huku ndio kanuni za huku, na za huku ni za ndani zaidi kuliko hata za huku kwa kanisa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niongee upana kwa watumishi wa Mungu tuelewe. Ndoa moja ni madhabahu moja, ama ni jambo la kiroho. Sawa sawa, ndio msingi. Lakini mbili, ndoa ni sayansi, kwa maana inataka maarifa yanayohusu ndoa. Lakini tatu, ndoa ni sanaa, maana yake inahitaji ndani yake ubunifu kuifanya iwe inafurahisha. Naam? Moja, ndoa ni jambo la kiroho ama ibada ambayo ndiyo msingi. Ni jambo la kiroho, na ndiyo maana nimetumia siku mbili kukazia hapo kwa muktadha wa ndoa kama madhabahu. Ningeweza kukimbia tu, lakini nimekazia hapo ili watu waangalie hapo kwanza kwamba Mungu akiiangalia ndoa anaiangalia madhabahu. Jambo la pili, ndoa ni sayansi. Sayansi ni eneo ama ni kitu kinachohitaji utaalamu, maarifa ya kiada. Yaani ndoa inahitaji mafunzo, mafundisho. Kukaa na mtu ambaye hamjakuwa pamoja sio kazi rahisi. Kanisani tunawezana kwa sababu tunakaa masaa matatu tu, manne tunarudi nyumbani. Sasa hivi wanaokaa hapa kule hostel, wanaokaa pamoja pale, ungejua jinsi wanavyoparuana. Saa nyingine amechukua mswaki wangu, amechukua sabuni, amechukua ndara zangu, mwingine amemnunia, amefunga mlango kabla sijaondoka, amegombea gari, ameacha sahani hapo chini. Yaani hapo unajua sasa ule ukweli wa kuwa karibu na mtu. Kuna mtu ukimwona kwa mbali mbali hivi unamfurahia, ukimsogelea karibu, kae huko huko. Nilikuwa nampenda mwimbaji mmoja sana Tanzania. Kuna siku nikamsikia wakimhoji kwenye TV. Alivyojieleza kwenye TV na upendo wangu uliisha siku hiyo hiyo. Nikajua yani bora nisingemsikiliza kwa sababu niona kopo kopo. Yaani liko tupu. Yaani tu vu vu vu. Yaani bora akiimba unasikia tu wimbo. Wimbo ukisikia tu ding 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 ding. Wimbo ukisikia hata haikusumbui. Si unaona ni wimbo tu. Hata kama alitunga, aliimba maandiko hujui. Ila mtu akifungua kinywa, ndio maana maandiko yanasema afadhali kukaa kimya, kwa sababu kukaa kimya unakuwa una hekima. Ukiongea tu ndio hekima imepotea. Kwa hiyo ukiwa huna uhakika cha kuongea, kaa kimya tu, utahesabika mtu mwenye hekima. Kwa hiyo ndoa Ni sayansi. Na hapa wachungaji wengi na watumishi wa Mungu wengi wamepapuuza mambo yote yaliyo ya kweli, yote yaliyo star, yote yaliyo ya haki, yote ya kupendeza, ya tafakarini. Kutafakari jambo sio kuliomba. Kutafakari ni akili. Nachowapendea watumishi wa Mungu, tunajua maandiko. Mithali 3:5 nasema umsi zitegemee, naomba niwekee. Mithali 3:5. Hiyo. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Mtumaini, weka trust kwake. Wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Watumishi wa Mungu tuko serious. Sio tu kuzitegemea, hatuzitumii kabisa. Yaani hizo akili tumeacha kuzitumaini, lakini pia tumeenda mbele zaidi, hata kuzitumia hatutaki. Tunaenenda katika roho. Jambo la tatu, ndoa ni sanaa. Ndoa ni sanaa. Mungu mwenyewe alipokuwa anaumba, aliumba mtu kwa namna yake. Aliumba Adam kwanza kama sample. Shap. Baada ya hapo akamuumba mwanamke. Tokea hapo unaweza kuona jinsi ambavyo maboresho yalitokea, evolution, yani kutoka kwa Adam mpaka kwa huyu. Mungu aliumba. Yani ile fine product mwanamke, sanaa imetumika. Ndio maana binti akitembea hapo wote mnageuka. Sanaa. Sanaa ya Mungu. Sasa sanaa ni uwezo wa nafsi kuyafanya mambo yavutie na yafurahishe. Ndiyo sanaa. Kwa hivyo kwenye ndoa unahitaji sanaa, kwa sababu mambo ili yafurahishe ni wewe kujenga mazingira ya kufurahisha. Mungu alivyo, anakuletea kitu raw material, wewe ukitengeneze mwenyewe. Hata alipoumba dunia hakuumba vitu vikamilifu. Aliumba miti, aliumba mahali, maji. Vingine vyote hivi ni ubunifu wetu. Kutoa kabati kwenye mti ni ubunifu wetu. Kutoa bati chini ni ubunifu wetu. Kutengeneza magari ni ubunifu. Na tuna enjoy. Hata unasema natamani kuwa na gari aina fulani, ni ubunifu wa mtu. Lakini kimsingi hapo zamani Mungu hakusema na iwe Samsung ikawa. Ni mwanadamu mmoja tu alisema itakuwa na ikawa. Vaa yetu, saa tunazovaa, viatu, hata huu muundo huu hapa sio kwamba itokea mbinguni. Ni mtumishi wa Bwana alikaa, wakaanza kuweka, wakajenga hivi na hii machuma. Unachokifurahia wewe, huu ni ubunifu. Hapa sio Riko Rabashaka, ni baada ya Riko Rabashaka ndio inakuja hivi. Pale mbele ya Raboshi. Kwa hiyo ndoa ni nini? Sanaa. Yaani ndoa haiwezi kuvutia kama wewe hujaweka incentive, ubunifu humo ndani kwenye hiyo ndoa. Sasa ndoa yako, mtumishi wa Mungu, unaichukuliaje ama ikoje? Watumishi wengi wa Mungu walipokuwa wana utimamu wao kabla hajachukua utumishi, yaani wana utimamu wa kawaida kabla hujapokea wito, walikuwa wako sawa. Walipopokea wito wakaipushi ndoa ikaenda mbali, wakaweka hapa mbele ikawa wito. Sasa hayo ni makosa. Mungu, wewe na ndoa na familia, kisha utumishi, halafu mengineyo. Kwako ndivyo ilivyo. Wengi utumishi umeingia katikati. Kwa hiyo ni Mungu, utumishi, yeye, mke, watoto, kazi zingine, au Mungu, yeye, utumishi, mke, watoto na kazi zinginezo. Usifanye hayo makosa. Ni Mungu, wewe na mke na familia viko kwenye usawa wa wewe, kisha utumishi, halafu kazi na mambo mengineyo. Ukiharibu tu hiyo oda, umeharibu ndoa.
Hakuna madhabahu iliyogawanyika kama mafiga. Na kama umekuwa unamtesa mke wako kwa kisingizio cha utumishi, mbinguni huendi. Hizo ni dhambi. Najua amesema amen. Tutaelewana tu. Yaani saa hizi wewe ni kanisa, kanisa na wewe, waumini, waumini na wewe. Yaani wake, mke, watoto, nafasi hawana. Unapokea simu asubuhi mpaka saa 6 usiku. Unajua washirika kitu gani? Yaani mpaka ukilala, yani umelala simu iko on. Unajua wakiwa na dharura, wewe daktari wa zamu. Yaani saa nyingine umekaa na mke wako, ndio mna enjoy tendo la ndoa, ndio umeanza tu. Sawa sawa? Simu inaita, unaweka pause kwanza. Hello. Kuna shida gani mwanangu? Shida gani mwanangu kwa tendo la ndoa? Are you serious? Mchungaji, unaipenda kazi ya Mungu kiasi hicho? Yesu teseka, sisi tufurahie. Kwa nini unachagua kuteseka pamoja na msalaba ambao Yesu hayuko pale msalabani, unakuwa peke yako? Vile ambavyo unaithamini ndoa yako ndio inapaswa kuwa mfano wa kulithamini kanisa lake. Kwa hiyo anza kuithamini ndoa yako, ndio wewe unafaa kuthamini kanisa lake. Wako wachungaji ambao hata wakienda mahali hata kutembea na wake zao hawataki. Either yeye atangulie ama mke atangulie. Hataki. Yaani kama vile ni kikwazo vile. Ni mbaya. Na hata watu wengine pia wamewaacha wake zao hapa, sio kwamba walikosa hela. Waliwaambia we baki. Mimi ndio nimeitwa. Na kutia moyo, mkutano ujao usimwache mke wako kama unaweza kuja naye. Siache. Hata kama hamtalala naye, lakini mje naye. Mje naye tu. Sawa sawa. Mwingine akiwa kwenye huduma amealikwa mahali, akifika hapa, Bwana asifiwe. Nimekuja na mke wangu, lakini kwa sababu ya muda siwezi kumtambulisha, yuko pale, tuendelee kwenye neno. Why? Mtambulishe, kwa nini shilingi ngapi kumtambulisha? Dakika ngapi hizo kumtambulisha? Ni shilingi ngapi kumtambulisha mke wako? Unajua inafaa naye ajisikie ni sehemu unachokifanya. Kama wewe mwenyewe unampuuza mke wako, unafikiri hao waumini watamheshimu? Hawezi. Unajua mwenye naye mwenyewe haoni kama ni kitu. Sisi tunaona nini? Sisi kwenye ukoo wetu, huu ukoo unaouona, yani ukoo wa bishop, sisi, kosa ambalo muumini atafanya ni kumdharau mama mchungaji. Hiyo ngoma haiendi. Yaani ukimdharau mke wangu umenidharau mimi. Pita kushoto nenda. Na hapo takunyoshea tu mbele kwa mbele yani. Na ziko kesi zingine ambazo ni kesi ambazo anaweza kusolve mama mchungaji, sio mimi. Kwa nini unani bypass? Uje kuniuliza mimi eti baba, unaonaje nikivaa hii skin tight inafaa? Na wewe ni binti. Mama mchungaji anafanya kazi gani kukuambia habari ya skin tight? Mimi nilikwambia skin tight. Na ni kwa nini? Kwa sababu baba mwenyewe umemficha mama, haonekani. Wewe unataka ujibu kesi zote mwenyewe, za mavazi wewe, za ndoa wewe, binti anaumwa kwenye siku zake ni wewe. Pita huko, mbona muamini mtumishi wa Bwana amshauri? Mbona ni mepesi tu. Na sio mbaya wala sio dhambi mwa mchungaji kuonyesha mahaba kwa mke wako, sio dhambi. Ndio mfano wenyewe. Vile ambavyo unampenda mke wako unawaonyesha kwa picha vile ambavyo Kristo analipenda kanisa. Ndio unawahubiria hivyo. Unawaambia Kristo anavyolipenda kanisa. Alafu nawaambia mimi ndio Kristo na huyu ndio kanisa. Mnaona? Hivi ndivyo kanisa inapaswa kwenda. Na wanaona kanisa lenyewe. Wewe unaona hata aibu, hata kukaa na mke wako tunaona aibu. Kaa kule, kaa kule, kaa kule. Haya, mimi sijui uliambiwa nini. Lakini inawezekana ulipokuwa unakuwa uliambiwa mtumishi wa Mungu vumilia. Kama uliambiwa vumilia, ndoa ni dude la kutisha sana. Mimi niliambiwa furahia. Kwa hiyo ndoa yangu naifurahia sana. Mama yangu mzazi aliwahi kuniambia ndoa inaweza kuwa jehanamu ama inaweza kuwa paradiso. Maamuzi ni yako. Chagua wewe unakaa upande upi. Na mimi nataka niwape mfano huo huo hapa leo.
Beni hapa na Jordan, simame hapa, mgeukie kule. Alafu yes. Nani? Ni nani? Focus eh? So karibia kwa Jordan mbele yake. Alafu naomba mchungaji simame hapo. Nitaka nitumie leo maepo lakini sijayaona. Mgeukie tu. Amgeukie huyo, mgeukie huyo mtu, mgeukie huyo. Mgeukie. Kaa tu pale mgeukie tu. Naona watu wawili. Tuashumu hili ni kanisa A. Sawa sawa. Na huyu ni kanisa A. Yaani hili ni kanisa moja, hili. Hawa ni waumini waliokuja kanisani ndani ya wiki moja. Alipokuja huyu akamkuta muumini huyu, alafu akasema karibu sana mtumishi wa Bwana. Alafu huyu akamuuliza kwa nini umehamia kanisani kwetu? Alafu akasema yani nilikotoka kuna umbea, unafiki, kujipendekeza, shida, ni bora niondoke. Alafu huyu amwambie hapa kuna upendo, kujitoa, kujali, karibu sana. Akaingia. Huyu naye amefika na kesi hiyo hiyo. Nilikotoka kuna umbea, masengenyo, kujipendekeza na shida. Huyu anamwambia, hapa sasa ni mara mbili. Kuna umbea, masengenyo, kujipendekeza. Yaani hapa ndio utaona. Sawa sawa. Jumapili inayofuata, njoo. Huyu karibu, njoo naye baba. Na huyu wanakuja ibadani, wanakaa kiti kimoja. Anaingia mchungaji, mimi na Biblia yangu. Alafu Beni huyo nipokee. Anapokuja kunipokea Biblia yangu, unafikiri picha yao itakuwa sawa sawa? Huyu hapa atasema kweli kuna upendo, wanamjali mchungaji wao, na nafurahia hapa. Huyu anasema nilijua tu, ona kihelele, kujipendekeza. Asanteni sana. Picha ulionayo ndio inayoamua unakokwenda, hata kwa habari ya ndoa. Uliambiwa nini kuhusu ndoa? Unaamini nini kuhusu ndoa? Hiyo ndio inayoamua mtazamo wako. Taarifa ambazo unazo hizo ndio mpaka za kutesa, na hazitaondoka mpaka zimekuja taarifa sahihi kukwambia. Ndoa ambazo wamekupa taarifa yake sio ndoa yako, ndio changamoto. Narudia tena, ndoa ambazo wamekupa taarifa zake sio yako. Kwa hiyo umeamini taarifa ya ndoa ambayo sio yako. Mjinga sana wewe. Amini ya kwako. Wewe unatembea taarifa za watu. Ndoa yako ya taarifa gani? Iseme ya kwako. Aliponiambia mama yangu hivyo, nilimwambia mama, mimi mke wangu nitampenda mpaka atakoma. Yaani nitampenda yani kwa kumkomesha. Kwa hiyo niliweka vao. Yaani nampenda mpaka aseme po. Nafikiri nimejitahidi. Si eti? Najitahidi. Yaani sitawahi kumpiga mke wangu, kumfokea wala kumgombeza. Na nilisema itakapofika mahali kwamba sasa imefika, labda ndoa imefika mwisho, nitamwachia kila kitu, nitaondoka. Ili akae. Nilijua najiambiaga hivyo. Lakini najua haitafika huko. Na nitawapa kanuni ambazo nataka nieleze kwa ufupi. Hiyo ni taarifa ambayo niliipata na nikachagua kuiamini. Unaweza kuwa huko hapa mtumishi wa Bwana, lakini umechagua kuamini kabila lako. Umechagua kuamini ukoo wenu. Umechagua kuamini wazee wenu. Kwamba wewe unatembea na mila za Kichaga, mila za Kimasai, mila za Kimeru. Ila umeokoka, kwa kila ukifanya mambo unaitazama ndoa Kichaga chaga ama Kimerumeru. Badilisha mtazamo wako, uanze kuiangalia ndoa sawa sawa na picha ya simba wa kabila la Yuda, ambalo wewe ndio uko ndani ya kabila hilo. Basi. Kwa hivyo, kwa sababu ya namna ambavyo tumejifunza ama tumefundishwa, imeenda kuendelea kuleta shida hata kwenye ndoa za watu wengine, kwa sababu cha kufundisha hatuna, kwa sababu sisi wenyewe hatuna. Sisemi kuna watu ambao walikuwa na ndoa zao huko duniani, Baadaye wakaukuta wito na ndoa ikawa sawa. Naweza kuelewa kwamba zingine hazikarabatiki, kwamba ni ulioa Moabu ama ambao hawabadilishiki, lakini zakana umepata neema ya akabadilishika, neema ikambeba na akabadilika. Sasa sisi ambao tuko hapa na tuna picha hiyo ya ndoa, kwanza ni lazima tuwe na picha sahihi kuhusu ndoa. Ni lazima tuwe na mtazamo sahihi kuhusu ndoa. Na mtazamo hauji kwa maombi, unakuja kwa fundisho. Mtazamo haubadilishwi kwa kuomba, ila kwa fundisho. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuwa naongea kwa habari ya upendo na niongee na wachungaji. Upendo tunaousema ni sio mnomino, upendo ni kitenzi. Unayoyafanya kumwelekea mke wako na kumwelekea mme wako ni vitendo. Mke anapaswa kumtii mume wake na mume anapaswa kumpenda mke wake. Kwa nini? Upendo hutoka juu kwenda chini, kutoka imara kwenda kwenye udhaifu. Yeyote anayepokea upendo anapaswa kutii. Sasa kuongea mdomoni, nampenda mke wangu, nampenda mke wangu, namtii mume wangu, ni maneno. Naomba nikupe lugha tano za upendo ambazo hizo ndio zinathibitisha kwamba kweli unapenda, ambayo kimsingi ni shamra shamra, inaitwa mapenzi. Shamra shamra za huo upendo. Lugha ya kwanza inayotafasiri shamra shamra ama huo upendo ni maneno mazuri ama maneno ya faraja, tunaita affirmation words. Maneno mazuri, maneno ya faraja ama ya kutia moyo. Wewe mtumishi wa Bwana, hapa nazungumzia ndoa yako sasa, kabla ya ndoa za kanisani. Wewe unayo hayo maneno ya kutia moyo matamu kwa mwenza wako? Ama kila saa ni shalom, mkesha, mapepo? Una lugha ile ya ukali ukali yani. Mama mtumishi, nina kazi, niangalie vizuri. Unajua Yehoshafat, yani Yehoshafat kwenye ndoa hapa hatumiki. Wengi hapa hata mke wenu haumuiti hata kwa jina lake, ambao ndio standard, hata umuite happy, happiness, my dear. Sasa unamuita Mama Joyce. Yaani kwamba amehama kutoka kwenye mpenzi, sasa amehama kutoka kwenye rafiki na mpenzi, sasa amekuwa ni Mama Joyce. We mama nani? Angalau basi umuite jina lake, inatia moyo. Anajisikia yeye ulimuoa Dorith, hukumuoa Mama Kevin. Hiki ni cheo ambacho kilikuja baadaye. Usimuhamishe kwenye cheo chake, muite jina lake basi. Na sawa, wewe ni wa kiroho, kuita mpenzi kama haisound hivi ni sawa, usiitumie. Basi muite jina lake. Si upendi kuita majina ya kimapenzi, sawa. Wewe umeokoka, achana nayo hayo. Basi muite jina lake basi. Kumuita wewe, hapana. Mama Kevi, hapana. Mama mchungaji, sio jina hilo. Mama askofu, samani, Hiyo sio majina yake, hivyo ni vyeo tu. Muite jina lake basi. Irene mrembo. Okay, hata mrembo hutaki. Basi Irene. Hey. Yaani huwezi hata kumsifia akipendeza. Umekaza macho tu. Wewe umekaza macho kumpenda Bwana. Mpende mke wako kwanza mwanaume. Amependeza kwenye nguo, mwambie hii nguo imekukaa vizuri. Hizi nywele zingekaa namna hii. Hapa ungeweka kaeleni hivi. Nasikia harufu nzuri ya perfume. Yaani anajisikia amevaa. Yaani wewe kitu cha kukumbuka tu, Biblia yangu iko wapi? Biblia yako sasa Jamani, ni dhambi kumwonyesha upendo mwenzako. Someni wimbo ulio bora ama hicho kitabu wa Mkihubiri. Kasome. Imeandikwa waziwazi kabisa. Ni kweli una upako. Ni kweli ukiomba Mungu anashuka. Ni kweli kabisa. Lakini huyo mke wako angehitaji upako wako kwanza kabla ya wewe kupokea upako ule wa Bwana.
Kwa sababu mke wako wewe ndio bwana wake. Kwa hiyo wewe una bwana wako Yesu na yeye ana bwana wewe. Kwa hiyo na wewe mtendee vyema kanisa lako, afurahie, na wewe pia uende kwa bwana wako. Sio dhambi kumsifia mke wako. Unamsifia mwenyekiti wa wamama, hujamsifia mke wako. Mchungaji wa wapi wewe? Ah, mama mwenyekiti umependeza hilo gauni, na hujawahi kumwambia mke wako. Wewe una pepo. Nakwambia kabisa. Msifie mke wako mpaka ajisikie, yani hata akitokea hivi, hata kama amevaa kanguo kamtumba, kwa zile sifa anazopewa anaona amevaa gauni la Ulaya la Uturuki, yani ambalo hilo ni gauni lenyewe. Kwa nini? Ni gauni la kawaida lililovikwa sifa. Sifie mke wako. Na wewe mwanamke, ongea maneno mazuri kwa mme wako. Sio tu akifika tu, umesharudi, tunafunga lini tena? Haya, yani ni kumsema tu mchungaji wa watu. Yaani we si mzako, si mzako, kanisa kanisa. Sawa, anaweza kuwa na mapungufu, mheshimu basi. Pole baba na kazi, hongera, imekuwaje huduma? Sio anafika tu yani, kutoka kwenye huduma hata kusema pole hapana. Baba nani, sukari imeisha. Unaona hapa sukari hatuna. Tulikuwa tumefunga lakini sukari ya kufungulia hamna. Kama ununue sukari kesho sifungi. Sasa unamtishia nani? Mfungo ni wangu leo ni wako. Ongea lugha nzuri. Naita word of affirmation. Na maneno yana nguvu sana. Mungu aliumba dunia kwa neno na inashikwa kwa neno. Na wewe ni mfano wa Mungu. Kinywa chako kinachokinena kinaumba. Swali, unaumba nini kwenye ndoa yako? Na hapa niende mbele zaidi. Wakati mwingine pia kwenye tendo la ndoa, hapa hamna watoto. Kuna mtoto hapa nani? Okay. Kwenye tendo la ndoa, mchungaji umekaa kimya. Maneno yako yatakiwa yaumbe. Yaani hata ile saa tendo la ndoa, tamka baraka. Unanibariki ese. Ya, yaani tamka vitu vya maana. Sio unaongea vitu vya ajabu ajabu. Sio tu ni nini sasa? Ongea. Nini sasa? Utamsikia mama mchungaji, ni uwe, ni uwe. Sasa kuuaje sasa? Kwani akuue? Tamka vya baraka. Hata ambacho kinazaliwa hapo kinazaliwa na baraka. Lugha ya pili ya upendo ama ya shamra shamra za mapenzi ni zawadi. Zawadi. Ni lini umemnunulia zawadi mwenza wako kwenye ndoa yako? Lini mara ya mwisho? Yaani toka ulimpa zawadi unapomuoa mpaka leo hajui zawadi yako hata moja. Hajui kanga wala hereni. Kinachoboresha mahusiano pia ni zawadi. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akaitoa zawadi ya mwanae wa pekee. Wewe unatoa nini kwa mwenzako? Mtumishi wa Bwana, boresha ndoa yako kwa zawadi. Zawadi sio thamani. Zawadi ni nia ya moyo kuonyesha unajali na unamkumbuka unayempa. Umeenda kwenye huduma safari, sasa hivi unarudi hapa, unarudi mikono mitupu. Unarudi na maneno tu. Tumebarikiwa. Barikiwa kitu gani? Kwa sababu tunaenda hata pipi basi. Apokea hapo unapokupokea. Wewe unakenua tu meno. Ilikuwa fire. Hiyo ilikuwa fire. Sawa, ilikuwa fire. Mwenzako yeye bado hiyo fire hajaiona. Hata kupokea kwa raha akiona zawadi. Na wakati mwingine unafikiri zawadi lazima ziwe makitu makubwa. Wewe ungeelewa, nikupe tu psychology. Mwanaume anaangalia ukubwa wa zawadi, mwanamke anaangalia idadi ya zawadi. Mwanaume daka hiyo. Unaweza ukamnunulia gari mke wako leo, wiki ijayo birthday yake, na akalalamika vile vile. Birthday yangu imepita na umeniangalia. Sasa nilikupa gari wiki iliyopita. Sawa, ni wiki iliyopita birthday yangu.
Kumbe unaweza kuwa zawadi ndogo ndogo tu yani. Na niongee kidogo hapa kwa ndani. Wewe mwanaume umewahi kumnunulia nguo ya ndani mke wako? Hata saizi yake hujui. Mwanaume yeyote ambaye yuko makini anajua nguo za ndani za mwenzake, size ya brazia, size ya underwear, unajua. Kuna zile zawadi sensitive ambazo akipokea hata hawezi kumwambia mtu. Ila anakuwa na feel tu yani, kama mume wangu amewaza kuleta zawadi ya kuficha chemi chemi yake, huyu ana akili sana. Zawadi hivi apple shilingi 1000 huwezi kununua apple. Mchungaji, unamnunulia tenzi. Sasa tenzi kwa kasari hayupo. Yaani zawadi ambazo zimejaa ndani, tenzi ya kwanza, Biblia version ya kwanza, Biblia ya pili, kitabu cha Mwakasege, kitabu si cha nani. Hiyo sio zawadi bwana wewe. Ni sawa zinafaa, lakini sio kila saa hayo. Nataka mahaba. Am I talking? Unampelekea zawadi ya mswaki kweli? Kwamba na mdomo mchafu au? Na wewe unayepewa zawadi, shukuru na itumie, hata kama hujaipenda, onyesha kwamba umeappreciate hiyo zawadi. Na zawadi sio upande mmoja tu, hata mke pia anawajibika kumtafutia zawadi mwenzake. Inawezekana ukawa na uchumi mdogo, lakini huwezi kupita mwaka mzima hujatoa zawadi kweli, hata siku ya birthday yake ama siku ya kukumbuka kitu fulani, hata kununua tu pair ya socks kununulia mume wako, hiyo tu. Shilingi ngapi pair ya socks? Cheza vikoba we miezi 6, unamnunulia kasuti, anatiwa moyo, kiatu. Bwana asifiwe. Wachungaji, watumishi wa Bwana, zawadi. Mke wako anapewa zawadi zaidi na washirika kuliko wewe. Je, atakuwa ni mke wa washirika au ni mke wa wewe? Na unafikiri sifa kila saa kusipokea zawadi ya mpeni mama yenu, mpeni mama yenu, tumemletea mama kitenge. Ya. Mnafanya vizuri kumpenda mama yenu. Wewe unakuwa uko wapi kwenye wajibu huo wa kutoa zawadi? Najua hapa ni wabaili, watu ni wabaili kiasi hata kutoka kwenye huduma, hata akikuuliza mtumishi, ulipewa bahasha, ulipewa shilingi ngapi? Nimeitwa mimi. Mimi ndio nimeitwa. Mimi niwaambie ukweli, ukiwa rafiki na mwenza wako hata kusumbua vitu vidogo vidogo hivi. Mimi ndio kwenye huduma nikipewa bahasha siwezi kumficha mke wangu. Na saa nyingine wanampa yeye kwamba hii nimetoka kuhudumu mahali, bahasha hii hapa wamenipa. Yeye ndo ataniuliza, baba tufanyia nini? Toa hiyo zaka, si sadaka, alafu kama ana kazi nao, sasa unahitaji hela, basi itumie tu. Yuko hapa. Lakini kuna namna ambavyo unaishi maisha yako kama vile yani ni kama vile wanaume na mwanamke wanakaa pamoja, wako boarding, kwa hiyo wanashare tu chumba. Kitu pekee ambacho kinawaunganisha kwenye hosteli yao, tendo la ndoa. Tendo la ndoa hata haina misisimuko, ni geuka katikati ya usiku, zima taa. Sasa tendo la ndoa la kiroho hilo. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anampenda Mungu, alikuwa hajaoa. Alipooa akaenda honeymoon, Jumapili asubuhi aliwahi kanisani kutubu. Nimemkosea Mungu, nimemkosea Mungu, nimelala na mtu. Ai, ai. Amemkosea Mungu sana yani. Ha. Lakini yote hayo ni taarifa ambazo unazo ndio zinazokusumbua. Yaani unaona kama vile umekosea, umekosea nini sasa? Kulala na mke wako umekosea nini? Hapana, yani hii mambo ya Biblia haipo. Ipo. Biblia kama imeandikwa moja kwa moja, yani Adamu akam Eva. Ingekuwa imekaa vizuri. Sema akamjua. Sasa rafiki kumjua ndio nini? Ndio kumdungunyua. Au lugha ya tatu ya nne.
Ni matendo ya huruma ama msaada. Kumuonyesha mtu kwamba unampenda ni pamoja na kumsaidia. Sawa, uko bize mtumishi wa Bwana, lakini kwani ni mbaya kusaidia usafi nyumbani siku moja moja? Ni mbaya kumnyoshea mke wako nguo? Ni mbaya kweli? Yaani hizi kazi ndogo ndogo za hapa. Amechoka mtoto mdogo, ni mbaya wewe kumshika mtoto? Ni mbaya wewe ukipita sokoni ununue mahitaji ulete? Ni mbaya kweli? Ni mbaya hiyo? Saa nyingine muwahurumie pia wake zenu. Na napenda kutumia mfano huu sababu itokea hapa hapa kanisani. Kuna conference ilikuwepo hapa, akuja mchungaji wake akauliza kwamba alikuwa anapendana na mke wake sana alipoitwa. Baada ya mke wake kujifungua mtoto mmoja, mke wake hampendi, anampenda mtoto wake zaidi. Ndani yake imeweka hasira, anamchukia mtoto, anaona bora asingekuja huyo mtoto sababu amekuja kuharibia ndoa yao. Na anaona kama yule mtoto amekuwa ni adui wa utumishi wao. Bwana alipa neema ya kumuuliza maswali. Umewahi kumuogesha mtoto? Hapana. Umewahi kumbeba? Hapana. Kukaa naye? Hapana. Akilia usiku umewahi kumsaidia mke wako? Hapana. Sasa mke anaamka asubuhi, aandae maji ya kuoga akuwekee, nguo akunyoshee uvae, chai akuandalie unywe kazini. Sawa, wewe ni mtumishi wa Mungu. Anabaki nyumbani, unaashumu ana kazi, si eti afanye usafi, aoshe vyombo, watoto waende shule, apike mchana, apike jioni. Na ukifika jioni anakupokea, maji ya kuoga na kuwekea, unaoga, chakula na kuwekea, unakula, na mtoto wake anamuosha na anamnyonyesha mtoto wa kwanza mkubwa, na wewe pia anakulisha sebleni na bado unamsubiri chumbani akulishe kingine. Sawa sawa. Kwa hiyo huyu mtu huyu ni mashine ambaye amekaa toka asubuhi amechoka, na ukifika usaidii chochote, unakaa tu hivi yani. Unakaa tu chakula, maji ya kuoga, afu unakaa chumbani. Mama Neema nakusubiri. Hivi huoni? Mtoto analia, beba mwanao. Unakaa unasubiri. Unafanya mazoezi kwamba anapokuja. Kwa hiyo anakaa na mtoto huko, ili kaneema kalale. Kakilala anaweka pembeni. Anavua nguo, anakuja anajiachia kwako pacha, ili na wewe sasa wewe uendelee kula. Umeanza tu kula, mtoto ameamka sana kulia. Anasimama mtoto wako huyo. Tena akiwa vile vile yuko uchi na mtoto na wewe si wewe si mtesaji wewe. Mbona katili hivyo? Anawezaje kukupenda wakati haushiriki ambacho anakifurahia? Ingekuwa wewe ukiamka asubuhi na wewe pia unasaidia usafi kidogo, mke wako amechoka jioni, umemshika mtoto, msaidie kipi? Ufanye usafi. Na usiku akilia, chukua mtoto na sebleni, mama naye apumzike, bebeleze mwenyewe kimya kimya, mlaze. Ndio upendo wenyewe huo. Wewe katili, yani kiasi ambacho yani kila kitu unafanya wewe. Hauwezi kufa ukimsaidia kupika, hauwezi kufa ukimsaidia kufua, hauwezi kufa ukimwogesha mtoto. Utabaki mtumishi wa Mungu na mwanaume vile vile, tena mwenye upendo usio wa kawaida. Fungua ufahamu wako wewe, saidia mke wako. Mke wangu yuko hapa, mimi napika. Kuna sana namwambia mke wangu usiamke leo, nataka nikuandalie breakfast, nampelekea breakfast kitandani, breakfast on bed. Yuko hapa. Kuna vyakula mimi napika hata yeye recipe hana, na amekataa kuipata. Kwa sababu anajua kuna supu nipiga hapiki mtu mwingine, hamna chef duniani anapika, ni mimi tu. Ndio mimi ndio nimegundua hiyo supu. Kuna nyama choma nikichoma ni mimi tu. Kwa akiwa amemisa, baba nimemisi ile supu. Asema sawa, weekend hii. Na mimi najua ile siku hii nimejitoa kwa ajili ya mke wangu. By the way, kwenye utumishi ambao unaufanya, mimi Jumatatu ni siku ya kupumzika. Hiyo na spendi na mke wangu na mapumziko yangu ya familia. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu ambaye ni Jumatatu mpaka Jumatatu, utakufa. Hiyo kazi alishaifia Yesu msalabani, acha ujinga wewe. Yaani huna muda kabisa na familia yako. Saa ngapi tenga muda? Mchungaji, tenga muda kwa ajili ya familia yako. Weka simu pembeni, ongea na familia yako. Hata washirika wajue kwamba siku hii msiniingilie. Nataka mimi ni enjoy na familia yangu. Jumatatu hata ukinipigia simu unipati. Baba saa 9 huwa lazima naweka pembeni huko. Acha mimi nijienjoy na bebi wangu. Anifanyie massage kidogo baada ya kuhubiri Jumapili, maana yake nimesweat Jumapili. Fa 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 fa. Afu anaendelea kufanya Jumatatu kunifanyia massage naye. Fa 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 fa.
Hapa imekuwa sawa. Fire fire fire. So, yeah. Fire fire. Malizia fire fire hapa. Fire fire. Sawa sawa. Sasa wewe mchungaji uko busy, yani busy kiasi ambacho yani anasubiri Roho Mtakatifu. Yani wewe uko busy kiasi ambacho hata Roho mwenyewe anasubiri. Kwa sababu anakushangaa. Hii ni kazi ya Mungu au ni kazi yako? Yaani umeajiriwa una kiherehere kuliko aliyekuajiri. Hai. Mchungaji. Msaidie mke wako. Na wewe mume, na hata ukimsaidia naye pia anakuwa na sehemu ya kukutii vizuri. Lini umewahi kutenga muda kumsikiliza mke wako? Kumsikiliza tu kwanza. Lakini ukiingia umeingia umepita, yani wewe ni wewe unaongeaga tu. Maji ya kunywa, juice, Biblia yangu, viatu viko wapi? Ile suruali, lile koti, mkanda, takula nyama choma, huyo. Yaani unaweza kuongea na watu kwenye simu na unacheka na washirika. Mzee wa kanisa, lakini akikupigia mke wako nina kikao. Wewe hata kucheka tu huwezi. Ni dry dry. Wasema mama mchungaji, unasemaje? Nina kikao na baraza la wazee hapa, nitakupigia. Tupo tunaendelea wapi? Bwana asifiwe washirika. Aya. Hata wenyewe wanajua, hata wazee kwamba huyu mtu hamjali mke wake. Hata wajua amepiga mke wangu kwenye kikao cha bodi ama cha wazee wa kanisa, hata wanajua. Aya ya. Samani wazee. Mke wangu naongea na mama askofu. Umekula? Mrembo. Nilipo hapa wamepika, lakini sijui kama ni kama wewe, lakini ta enjoy. Hata ukienda kwenye huduma ukifika, sisi ambao tunawapenda wake zetu, cha kwanza unapiga picha kumtumia mke wako kuonyesha nilipofikia. Hapa nakushauri. Mimi hata mjui, hata tukiwepo huku anashauri yeye. Mke wangu leo nivae suti gani? Sema ninapoiona leo vaa ile nyeusi. Eti Akiongea yeye nafikiri mimi nabishana. Mimi navaa tu. Si amesema? Hata kama akiwa mbali. Kuna wachungaji wako hapa wakienda kwenye huduma hata mke wake ajue anavaa nini. Na ndio maana socks zimetoboka na vest imechanika hapa. Sababu ulijipangia mwenyewe ya kupanga mke. Anyway, hapo ilikuwa tania tu. Hapo sijamaanisha sana. Hapo sijamaanisha sana. Wala sijasema chochote. Usijisikie vibaya mchungaji ambaye umeshindwa kununua socks ya 1000 ukavaa iliyotoboka. Najua una maombi maalum, sawa. Shikilia hapo. Atakutokea tu Bwana. Atakutokea. Atakutokea tu. Unaweza kufikiri ni kiroho sana kuvaa nguo mbovu. Sawa. Na sio kama huna hela kununua socks, una uvivu tu. Uvivu tu. Na hivyo tu humshirikishi mke wako. Anyway, tuwaache wachungaji na soksi zao. Lugha ya nne. Lugha ya nne ya upendo. Alioacha. Lugha ya nne ya upendo ni kutenga muda, quality time. Quality time. Unayempenda unatenga naye muda. Tunampenda Mungu ndio maana tunatenga muda kwenye maombi, si sawa? Unatenga muda na mke wako. Sisemi muda wa kumdungunyua, muda. Na niwaambie uzuri wa ndoa sio kila saa ni tendo la ndoa, wala saa nyingine kukaa tu pamoja, yani tu kupiga story, weka simu pembeni tuongee, yani hivyo tu. Wanaopendana wanaongea pamoja. Wewe huo muda huna. Saa pekee ambayo unamkumbuka mke wako ni saa ambayo chama kidumu, ndio saa unayokumbuka, ukashushe mzigo uendelee na kazi nyingine. Yaani unaona kama ile sehemu, kama vile ni sehemu ya kupunguza stress. Unafanya kazi kwa mambo hayaendi. Sweetheart, uko wapi? Niko chumbani, huko mara moja. Unaingia ndani, shusha mzigo alafu uendelee na kazi. Tazama. Unajiandaa na ibada ya Jumapili ya mchungaji. Tenga muda wa kumsikiliza.
Kuna changamoto zingine wake zetu ama wanawake wanazo ambazo hazihitaji maombi wala ushauri, kumsikiliza tu. Yaani hata tu aongewe. Pana puto hapo dukani? Pana maputo? Maputo, mapulizo. Yapo? Hayapo? Basi. Kama ingekuwa na puto hapa, ukijaza puto hivi likajaa. Ukifungua pale juu hivi kidogo, napiga pi. Umewahi kuona eh? Pi. Sawa sawa. Sasa mwanamke akiwa amejaa hasira na mambo yake mengi ni kama vile puto. Wewe mpe sikio ndio fungua pale, aanze kuongea. Pi, ba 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 ye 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 ye, unajua ya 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 ya. Acha liongee tu bibi. Alafu baada hapo likitulia, baby asante, twende tukalale. Imeisha hiyo ngoma, yani basi. Msikilize tu. Acha apige kelele zake mpaka ziishe. Tumewapa nafasi hawa manabii pori na watumishi pori kuwasikiliza wake zetu, wanaenda kuambia mambo ambayo walipaswa watuambie sisi. Hatujawapa sikio. Wewe ni maombi tu, msikilize mke wako. Na kimaandiko anayepaswa kuamua mwenendo wa ibada ni mwanaume, sio mke. Ndani ya nyumba mke atamtii mume na atamtii Mungu wa mume. Sasa wewe hujamfundisha na wala umsikilizi, ataongea na nani? Kuna wanawake wengine pia badala ya kuongea na waume zao, mambo ambayo wanataka kuongea na waume zao wanaongea na watoto wao. Kwa hiyo mama anaweza kuongea na watoto ubaya wa baba yao. Ni kwa sababu imejaa yani, kwa hiyo inapiga kelele pote. Pi, sio upande huu ni huko kelele. Pi, pi. Anamaliza. Muda, quality time. Mna amani? Nani ambaye analala? Afadhali. Quality time. Na wakati mwingine niwaambie, kwenye quality time sio lazima muongelee nyumbani. Mazingira mmeyazoea. Kwenye quality time pia huwa kunakuwa na quality sex. Quality time. Sio mbaya kumtoa mke wako out. Sio lazima kila siku mfanyie chumbani. Hapana. Mnaweza kufanyia hotelini. Unawambia tu watoto, leo naondoka, Jumapili tutaonania kanisani. Tutakuja kutokea huko tunakokwenda. Kutoka Ijumaa kwenye maombi hotelini. Jumaa, Jumamosi, Jumapili kwa asubuhi kanisani. Mnaona kama watoto ni wakubwa, mnaonania kanisani. Ona baba ana energy, yani akiongea kidogo tu haleluya, jasho hili hapa. Jasho la furaha. Alikuwa na quality time. Sasa wewe pia nitaongea huko mbele kwenye jambo ambalo linawasumbua wachungaji pia, ni habari ya hata pia habari ya vyumba vyetu. Vyumba vyetu ni kama viota, hata havifurahishi. Toka mama aliweka mapazia Januari yako vile vile. Mapazia yako vile vile, mpangilio wa kitanda huko vile vile, hata hapafurahishi tena. Yaani ukiingia hivi unatamani tu utoke. Inapaswa chumba kinakuwa kinabadilika badilika. Miezi mitatu kitanda kinageukia huku. Mapazia yamegeuzwa. Ukiingia wow, ay ay, hiki chumba kingine. Yaani panatia moyo, yaani hapa hata panaamsha ibada. Sema ibada. Ibada. Sasa ukiingia mazingira yale yale, yani hata ukimwambia huyu mwaminifu ainuke, anaona kabisa hawezi kuinuka na uaminifu huo. Kila ukimtia moyo, tufanye jambo hapa, hamna. Lakini mkichenye mazingira, yani mkifika tu hotelini, uaminifu ni huo, uaminifu ni mkubwa. Haleluya. Namba 5 na mwisho. 5 na mwisho, touch, kugusa. Mguso ni lugha ya upendo. Mguso. Hapa naomba mke wangu nikusaidie, naomba unisaidie. Samahani lakini hatukuongea, lakini samahani. Sio mbaya mke wako mnapozungumza ukiwa unafanya namna hii, anasikia vizuri. Hii tu ni lugha nzuri ya upendo. Hii. Seti. Hivi. Hii ni lugha ya upendo. Lakini najua wachungaji pia mambo ya busu hamtumii.
Najua tu busu takatifu, na hata sijui ni la wapi. Si ni la msalaba, ni la hapa. Ndio la msalaba. Usiogope kumkisi mke wako. Utasikia si watu wazima, mabusu ya nini? Mtu uzima, utu uzima, kuna unakaa na mke wa nini? Yaani eti hivi ni dhambi. Touch, touch, hug, kumbato, kiss, kumpet kwenye shoga, kwenye shoulder. Yani nani ana mke hapa ambaye amekaa na mke wake? Ambaye yuko na mke wake hapa. Mnaionaje hiyo? Eti ni mbaya? Hata ukiwa umekaa mahali, hata kwenye basi na safiri, umeweka mkono namna hii. Mama, unaweza kukubali na mimi, inatia moyo kwamba I'm safe. Sasa wewe baba uko peke yako tu yani. Yaani hata tu kumshika, hata ni sawa ni wako, hata tu kupiga tu makalio kidogo hivi pa, unaona ni kazi. Ni kazi, ni dhambi. Si yako. Saa nyingine mko tu ndani, unajua leo tuna ibada. Kwenye sehemu ya beat ama ile kiki ya tu tu kwenye wimbo wa kuabudu, anapopita anaenda chumbani, unagonga pale hapa yani. Ta. Wangu. Inatia moyo. Hata naisikia vizuri. Sasa wewe gume gume limekaa namna hii hapa. Yaani hata ukiingia ndani shalom, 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 mtoto wa ndoa. Tunashalomika nini hapa? Am I speaking to someone? So hayo, hizo ndio lugha za upendo. Kwa hiyo useme tu nampenda mke wangu, namtii. Hayo ukiyafanya, unaweza ukachagua moja inayowapendeza na nyingine mkawa unafanya kwa kuchombeza, lakini zote hizi ni lugha za upendo. Chagueni lugha ambayo ninyi mnaielewa. Sawa sawa? Nafikiri nimalizie sehemu ya mwisho, alafu niruhusu kama kuna maswali ili tuende hapo vizuri. Na sehemu ya tatu nilikuwa nataka kuuliza, unawafundisha nini vijana wako wanaoelekea ndoa? Najua nyie mnafundisha ndoa. Mnafundisha nini au vijana wenu kuelekea ndoa? Mnawafundisha, are you good? Mnawafundisha nini kuelekea ndoa? Mimi niwape tu mfano. Mimi shule yangu ina masomo zaidi ya 14 ya wachumba wanaoelekea ndoa. Sasa nataka niongee kwa ufupi tu haya, alafu niambie wewe umewaandaaje. Lakini pia na wewe pia unayajua hayo, yumkini yakusaidia na wewe pia kuyatafuta, kujua kwamba hiyo ndoa sio tu ya package ya nje, inahitaji watu wajue kwa kina. Na wakijua kwa kina utakuwa unawasaidia sana. Masomo ambayo mimi nafundisha kwenye wachumba rasmi wanaelekea ndoa, somo la kwanza huwa ni utangulizi juu ya ndoa, juu ya taasisi ya ndoa, mtazamo wa kimungu kwenye ndoa. Dunia ina mtazamo wake, lakini Mungu ana mtazamo wake. Na hapa kuna masomo mengi sana. Hapa kuna upana wake. Kwa mfano kwenye utangulizi juu ya ndoa, ndoa ni nini? Imeasisiwa na nani? Sababu nzuri za kuingia kwenye ndoa, sababu mbaya za kuingia kwenye ndoa, ambayo nimefundisha vijana wenu kule. Hiyo ndio inayoamua kwenye habari ya ndoa. Na hapa pia watu wengi wanachanganya kati ya ndoa na harusi. Vijana wetu wengi wanaweka nguvu kubwa kuandaa harusi, sio ndoa. Ndoa inaanza mwisho wa harusi. Yaani mkitoka ukumbini, kata keki, mnaporudi nyumbani, pale ndio ndoa inapoanza. Ukiamka asubuhi ndio ndoa inaanzia hapo. Sasa sisi tunawatia moyo vijana wetu wajue kuandaa masherehe makubwa, mavitu makubwa, afu tunasahau ndoa yenyewe wanayoiendea. Yaani wanafanya sherehe kukiendea kitu ambacho hawajajiandaa nacho. Lakini pia somo lingine ndio hilo, upendo kwa kina na lugha za upendo. Lazima vijana wako wafundishwe. Sasa tunakupenda, nakupenda, nakupenda nini? Somo la tatu ambalo nafundisha ni migogoro na utatuzi wa migogoro. Yaani kama wanakaa watu pamoja watapishana tu. Watapishana tu. Na migogoro sio dhambi, ila ugomvi ndio dhambi. Kupishana sio issue, ila mkipishana mnafanya nini kwenye mpishano yenu? Lakini somo la nne ambalo nafundisha ni tabia.
Na upana wake. Tabia. Tabia sio tabia nzuri au mbaya. Kisaikolojia tuna tabia mbalimbali sisi. Kuna watu ambao wanaitwa sanguine, waongeaji sana. Kuna watu ambao wanaitwa choleric. Kuna makundi ya tabia ambayo ukiyafahamu hayo unawasaidia watu wajue namna ya kuwezana. Kuna watu wanagombana kwenye ndoa kwa sababu ya mpishano wa tabia. Basi. Na hapa pia naongelea kati ya utofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Kwanza kwa asili. Ukijua huo utajua kuhusu tabia. Lakini pia somo lingine ambalo nafundisha kwa msaada wa mke wangu ni madhabahu ya jiko. Jiko kama madhabahu. Naam? Wanawake wengi hawapiki na sababu hawajafundishwa. Wanachemsha chemsha. Mimi mke wangu nashukuru Mungu anichemshisha, ananipikia chai. Nilienda nikienda nyumbani kwa Pastor Elizabeth, tunakula. Sio tunachemshiwa, tunakula. Sisi tunapenda afya. Na wewe unalalamika kila siku mke wako, yani akibadilisha ni wali ugali, mboga ni nyama, maharage, mboga za majani. Lakini hajawahi kujifunza, atajua nini sasa? Yaani hawezi kutoka hapo, ndio kama norm. Anaishi hivyo hivyo yani. Ni wanga, wanga kubwa, wanga ndogo. Wanga, protini, protini, wanga, wanga, wanga. Mpaka mnakuwa wanga kabisa yani. Yaani mnakula mpaka mnaanza kufanana na wanga. Uchawi tu. Lakini pia somo lingine ambalo nafundisha pia ni afya, afya ya uzazi na uzazi wa mpango. Afya ya mtu, namna ya kuitunza na ufahamu wake juu ya afya, afya ya uzazi na uzazi wa mpango. Wafundishe watu. Nimeletewa kesi ambayo binti ameolewa tu, kaa honeymoon mtoto, na hakuwa tayari. Amejifungua tu mwezi wa kwanza mwingine. Kwa hiyo ananyonyesha akiwa mjamzito. Hakufundishwa. Na mwanaume anajua ni kudungunyua tu, yani kusukuma ngoma. Kwa hiyo watoto wamepangana kama vile wamepile up hivi yani. Yaani kabla hajatoka amekaa mwingine mlangoni. Nakuja, I'm coming. Kwa hiyo mama hapumziki. Yaani huyu wa kwanza anakatishwa kunyonya, anakuja mwingine, anaanza mnyonyo mpya. Lakini pia somo lingine ambalo nafundisha pia ni malezi ya watoto. Lazima vijana wenu wafundishe kuhusu malezi ya watoto. Kuzaa ni issue ndogo, mnawaleaje? Kuwa na mtoto ni jambo moja, kuwa mzazi ni lingine. Kila mtu anaweza kuzaa, lakini kuwa mzazi inachukua juhudi nyingine. Lazima wajifunze wao wanandoa wapya, hawa Gen Z na hawa vijana. Otherwise wataletea shida kanisani. Ndio mtoto anazaliwa tu, yani yuko kako hivi hapa tayari kashachora tattoo, kana eleni, kameshasuka rasta, kana miaka miwili. Hawa huyu hajafundishwa. Lakini pia somo lingine ambalo nafundisha ni wajibu na haki za mume na mke ndani ya ndoa. Wajibu na haki mume na mke ndani ya ndoa. Siwezi kuwafundisha hapa saizi, ila ni somo mojawapo ambalo ni muhimu vijana wenu wakajua. Lakini pia somo lingine ambalo nafundisha ni mawasiliano. Ni muhimu sana wanandoa wajifunze kuhusu mawasiliano. Wanandoa wengi hawaongei. Kuna ujinga mwingi sababu watu hawawasiliani. Ni mabubu tu yani. Yani ndoa ziko hivyo tu yani. Mnaashumu. Nilidhani, nilijua, nilifikiri utafanya wapi? Kwa kila mmoja anamkasirikia mwenzake afu anameza kimoyomoyo. Lakini pia somo lingine ambalo nafundisha ni tumishi na huduma ndani ya ndoa ya wanandoa ama kwa Mungu kama wanandoa. Utumishi na huduma ya wanandoa kama ni watumishi, na utumishi na huduma kwa Mungu kama sio wale walioitwa kwenye ile line. Kila mtu ana utumishi wake, lazima ajue. Alikuwa huyu anaimba kwaya, huyu anafanya kitu kingine. Wakishaoana utumishi wao unaendelea. Ukiona wameacha ni kwa sababu hujawahi kuwafundisha. Unapaswa utumishi huo uendelee. Somo lingine pia ambalo nafundisha pia ni fedha, budget na mipango. Tunajifunza hapa. Wakijifunza mapema watajua namna ya kufanya budget, kufanya mipangilio ya fedha zao. Lakini pia sambamba na hiyo nafundisha uchumi, miradi na uwekezaji. Lazima wanandoa wajue habari ya uchumi, miradi na uwekezaji. Lakini Moja kabla ya mwisho, huwa anafundisha pia usafi katika uchumba, usafi katika uchumba, ama namna ya kuenenda sawasawa katika usafi katika mchakato wa uchumba. Wako vijana wengine hata tu kutongoza hawajui. Nimeza swali kule, nimeshampata, naanzia wapi? Ya, kweli kabisa, yani hajui hata pa kuanzia. Fundisha kanisani basi watu wajue anaanzia wapi kanisani, kwenye kanisa lenu, wakapime, waende wapi, wajue utaratibu, ukiwezana waandikie ili wasije wakakurupuka wakakuumiza. Lakini pia mambo ya kuzungumza wakati wa uchumba. Wanafikana uchumba leo, waanza kuongea staili za mapenzi leo, na ndoa iko mwezi wa 6 mwakani. Kwa nini wasianguke dhambini? Yaani wamepata pete leo, usiku wa leo wanaanza kupiga story. Unapenda staili gani? Mimi napenda ya kuinua hivi mguu. Na wanafikiri sawa kwa sababu ni wachumba. Kwa hiyo kuna mambo ya kuongea. Na somo la mwisho ambalo ndio wachungaji wengi wanalikataa kulifundisha ni ibada ya tendo la ndoa. Ni ibada kabisa hii. Narudia tena pia, tendo la ndoa lenyewe ni ibada, tendo la ndoa ni sayansi, tendo la ndoa ni sanaa. Yaani ni ibada ya kiroho, ni sayansi kwa maana inahitaji maarifa ya kiada, lakini pia ni sanaa maana inahitaji ubunifu.